Life Fitness.
Hili ni jambo kubwa. Kama kuna watu walikuwa wanafikiri hili ni jambo dogo, wameona kuna uzito. Na hii ni sehemu ndogo tu ya watu ambao tunawataraji kwa siku ya kesho. Mimi nakwenda kusema kwamba hii ndiyo fight kubwa kwa mwaka 2024. Sidhani kama kuna fight nyingine kwa mwaka 2024 inaweza kufikia fight hii. Iwe nimeratibu mimi au ameratibu mtu mwingine, lakini sidhani kama tutaweza kufika hivi. Na hii inatupa nafasi nzuri pengine mwaka 2025 kufanya kitu kingine kikubwa zaidi, lakini kwa mwaka 2024 hii itakwenda kuwa fight bora hasa zilizowahi kufanyika jijini Dar es Salaam.
Kwa wale ambao wapo karibu na wewe wanafahamu njia ambazo tulitumia ama walitumia mpaka jambo likawa kiasi hichi. Je, watu wategemee kuna taratibu nyingine zitatumika kwa ajili ya pambano jingine ama kwa mwaka huu itatosha?
Mwaka huu sidhani kama imetosha. Hapa ndio kwanza tumefunga, tumeweka booster ndogo ile. Sasa kuna booster kubwa. Kwa hiyo watu wataamua tuifungue booster hii mwaka 2024 au tupoze tuifungue 2025. Kazi kwao. Hili ni jambo kubwa. Waziri mwenye dhamana michezo sio mtu mdogo. Ni mwakilishi wa rais. Kwa hiyo na hili ni tagi la Mama Samia, sio jambo la polepole. Ndio maana nakwambia kwamba ni fight ya mwaka 2024. Hakuna fight ambayo waziri kwa mwaka huu amekwenda kwenye shughuli. Lakini katibu mkuu pia wa wizara hiyo hiyo ya michezo amethibitisha kuwepo siku ya kesho. Kwa hiyo maana itakuwa ikikwenda fight ambayo imeenda kuwakutanisha viongozi waandamizi wa wizara ambayo inahusika. Kwa maana yake ni jambo kubwa lenye mchango na tija kwenye taifa letu katika mchezo wa ngumi za. Watu waje waone. Nisiseme sana lakini tumejiandaa. Watu waje. Inabidi na wenyewe wawe mwamba kwa sababu mimi mwenyewe mwamba, kwa hiyo kukutanisha miamba si jambo dogo wala si jambo zito. Kwa hiyo manake miamba imekutana. Kwa hiyo na wenyewe watajifunza, watakuwa miamba, wataweza kuandaa, hamna shida.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.